Mambo, karibuni kwenye video ya pili katika series ya Jipende. Video ya kwanza ilipostiwa wiki iliyopita na nitailink hapa chini na hapo juu, na unaweza kuangalia video afu kwenda kuangalia ile video nyingine, au unaweza kuangalia video ya kwanza afu rudi ya pili, utakavyoamua ni maamuzi yako mwisho wa siku, si ndio?
Taja vitu vitano. Taja vitu vitano kuhusu. Taja vitu vitano kuhusu.
Kama nilivyosema mwanzoni, hizi video nitakuwa nikiziposti kila Jumatano na video za Kiingereza nitakuwa nikiziposti kila Alhamisi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe ili usikose hizi video. Na video ya leo tutakuwa tukiongelea kuhusu hadithi za uongo zinazohusu kujipenda au myth zinazohusu kujipenda. Sijui kama ni hadithi za uongo, lakini niliweka Google Translate, hilo ndio jibu linipatia. Kwa hivyo hiyo ndio msemo nitakaotumia kwenye video. Mara nyingi kujipenda kuna endana, au watu wengi wanadhani kujipenda ni kujisikia, lakini kujipenda kuna kusaidia kuwa mnyenyekevu zaidi. Nadhani pale unapojipenda utaweza kuwaelewa watu vizuri zaidi, utaweza kuwa mnyenyekevu na kujaribu kusaidia watu kwa vile uwezavyo. Tunaogopa kujipenda maana tunadhani kwamba pale unapojipenda unachukua huo muda ambao unaweza kutumia kujali wengine na unatumia kujijali mwenyewe, ambacho kinaonekana kama kitu cha uchoyo. Ila ukweli ni kwamba kujijali kutakuwezesha kuwajali wengine zaidi. Pale unapoweza kujipenda na kujijali ndipo utaweza kutumikia na kuwajali wale ambao wanakuzunguka ama wale ambao hawajui. Kwa hivyo tafakari hili jambo. Ukiwaza sana utaweza kugundua kwamba ukijipenda unajiwezesha kuwapenda wengine. Sio kitu cha uchoyo, nadhani ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Kile kitu ambacho huna hauwezi kukitoa. Kwa hivyo kama hujipendi, sidhani unaweza kupenda wengine. Wengi wanadhani kwamba kujipenda ni kuwa kana kwamba nina hiki na kile, niangalie mimi ni bora kuliko wewe. Ila kujipenda ni kujijali, na hii ni zawadi kubwa kwa wengine. Ubatili ni kusema kwamba mimi ni bora kuliko huyu ama yule, lakini kujipenda ni kusema kwamba mimi ni mtu wa muhimu, na hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kujipenda hakuendani na ubatili. Watu wengi wanadhani kwamba ukijipenda utakuwa umekamilika, ila huu sio kweli. Pale unapoanza safari ya kujipenda utapatwa na changamoto nyingi sana. Utajichukia saa zingine, utakuwa umekasirika. Kuna wakati utafurahi na utaona kana kwamba unajipenda vizuri, lakini kuna mida mingine utakuwa unakasirika na utakuwa huoni umuhimu wako. Kwa hivyo changamoto za maisha haziishi pale unapojipenda, ila utaweza kupambana na changamoto hizo wakati haujishushi. Kwa hivyo kujipenda hakumaanishi kwamba utakuwa umekamilika. Ukifikiria kwa kweli, hamna mtu ambaye ni mkamilifu ulimwenguni. Kwa hivyo mwisho wa siku changamoto za maisha hazipotei unapoanza kujipenda. Na pili, hamna mtu ambaye ni mkamilifu ulimwenguni humu. Kwa hivyo hili ni jambo la uongo. Kujipenda ni kitu kigumu na kinahitaji ujasiri sana. Nadhani ukianza ile safari ya kujipenda utakuwa ukikasirika kuliko kufurahi, maana mara nyingi tunadhani kwamba ni kujipenda ni kitu kirahisi ambacho hutaki kufikiria mara mbili, lakini inahitaji ujasiri mkubwa sana, na hili ni jambo ambalo nimejifunza karibuni. Kuna siku utakuwa umejawa na furaha na kuna siku ambazo utakuwa unajawa na hasira, na yote haya ni hali ya maisha. Kwa hivyo usidhani pale unapojipenda utakuwa umejawa na furaha kila wakati. La sivyo, la hasha, la hasha. Utakuwa ukikasirika sana, na hiyo ni sawa pia. Maisha yana juu na yana chini, maisha ni mteremko. Kwa hivyo huwezi kuwa unaenda hivi tu kila wakati. Ukijipenda utaridhika na maisha yako, ila haimaanishi kwamba usifuate ndoto zako. Sio kwamba unaridhika na kitu chochote. Kama ni kitu ambacho unakitaka lazima ukipiganie. Kisa unajipenda haimaanishi kwamba Haufuati ndoto zako au unaendana tu na maisha yatakavyokuwa. Lazima ufuate ndoto zako, lazima ujitahidi kwa kila jambo na ujijali. Sidhani nimeelezea hiyo point vizuri, kwa hivyo nitajaribu kukieleza kwa Kiingereza. So loving yourself doesn't equal to settling for less. That is what I'm trying to say. Siwezi kueleza kwa Kiswahili, but kwa Kiingereza ndo inaenda hivyo, na kama mtaweza kunisaidia, naomba unisaidie wakati huu, eh? Aya, hizo ndio hadithi za uongo kuhusu kujipenda, na kama una zingine ambazo unazijua ziandike hapo chini kwa comment ili tuongelee hili jambo, tuwaeleze watu wengine na tu share mawazo yetu na vitu tunavyovijua na wengine. Haya, huu ndio mwisho wa hii video. Video itakayofuata itakuja Jumatano wiki ijayo. Hakikisha umesubscribe ili usikose hizi video, na video kwa Kiingereza. Hii video kwa Kiingereza nitaiposti kesho. Kwa hivyo rudi kama unaweza kuongea Kiingereza zaidi. Na nadhani nitajieleza vizuri kwa video ya Kiingereza. Kwa hivyo hata kama ongea Kiingereza na unaongea kidogo, iangalie video ya Kiingereza na nitakusaidia zaidi kuliko hii. Nang'ang'ana sana na Kiswahili, ndio maana saa zingine siwezi kujieleza vizuri, ila natumai kwamba mnaweza kunielewa hata kama ni kidogo. Asanteni kwa kuangalia video. Kumbukeni kueneza upendo wa Kiafrika ama upendo wote ulionao, maana hamna sehemu ya chuki. Nitawaona baadaye. Kwaherini.
それ覚えてやがれ。あいててててて。